Yes, ni wasaa mwingine napata maswali tofauti tofauti, wananiuliza habari za reused content. Hii ni kwa watumiaji wa YouTube. Hii ni kwa watumiaji wa YouTube tu. Sasa basi, ni nini kifanyike kwa ajili ya reused content? Yes, kwa majina naitwa Shedrack Gideon Mwakarobo, natokea Sultan Uwezo TV. Hii reused content inawakumba watu wengi sana, watu ambao wamefikisha masaa, subscriber na vigezo vya kulipwa YouTube, lakini wakituma maombi YouTube hawalipwi na hawaunganishwi na programu ya YouTube. Pia wanatumiwa email na kusema kwamba unatumia reused content. Reused content nini ufanye ili kuepukana na reused content? Kwanza, ukiwa umeenda labda location kushuti tukio lolote, mpo labda zaidi ya waandishi wa habari au waandika maudhui msiopungua 10. Sasa kwenye ile tukio mtapokuwa mnashuti, mnakuwa mko tofauti tofauti. Usichukue ile clip ukaenda kuiupload kwenye channel yako bila kufanya analytics, yani kwamba ukaiedit. Kwenye kuedit usiweke tu outro na intro. Kwa hiyo mwanzo wa video labda unaweza ukatoa maelezo angalau kwa wastani yasiyopungua dakika 2, 3, alafu unaunganisha na hilo tukio. Ukishamaliza hiyo video unaweza ukaiupload. Unaiupload YouTube. Pia ukiupload video nyingi kama umekumbana na reused content, upload video nyingi hizo ambazo zitakufanya nini? Ambazo nimekupa maelezo kwamba nini kifanyike kuepukana na reused content. Ukishakuwa umefanya hivyo, basi masaa yako yatarudi kama mwanzo. Pia unaweza ukaomba kujiunga na YouTube ili waweze kukulipa kupitia mtandao wao wa YouTube. So usipofanya hivyo, YouTube wanatumia artificial intelligence kwa ajili ya kukagua hizo video zako zote. Kwa hiyo unaweza kusema mbona naweka hawezi kugundua. No, YouTube wana akili sana, hakagui mtu mmoja. Wanatumia AI, artificial intelligence. Wale wanakuwa wanapitia kila video. Kwa hiyo ukituma maombi, ndio maana maombi ya kwamba uwe umejiunga na program ya YouTube waweze kukulipa, uwe anachukua wiki 2 mpaka wiki 3, muda mwingine mpaka mwezi. So far, acha kukopi video, fanya kazi kwa bidii, weka video nyingi, edit vizuri, kuwa mbunifu, utaepukana na kitu kinaitwa reused content. Kwa upande wangu mimi, kwa mafundisho hayo nadhani yanatosha kwa leo. Naitwa Shedrack Gideon Mwakarobo, natokea Sultan Uwezo TV. Hii ni ya kwetu kabisa.